Wa Urusi Bwana Vladimir Putin aagiza silaha nzito na mpya na za kisasa kupelekwa huko Ukraine, lakini Umoja wa Mataifa waonya juu ya mwendelezo wa vita hivi na jinsi nchi za Magharibi ambavyo zinashindwa kumaliza mzozo huo. Zaidi endelea kuwa nami niendelee kukujuza kwa undani juu ya hili linaloendelea huko nchini Ukraine. Wakati vita ya Urusi na Ukraine ikiwa inaendelea, wakati huo huo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akizionya nchi za Magharibi kutopeleka silaha huko Ukraine. Rais wa Urusi Bwana Putin ameagiza silaha mpya, makombora ya kisasa kupelekwa huko nchini Ukraine kwa ajili ya kuendelea na mapambano dhidi ya Ukraine. Rais huyo wa Urusi Bwana Putin amesema kupelekwa kwa silaha hizo kutaweza kuhakikisha mashambulizi na yale maeneo muhimu wanayoyahitaji wanayafanyia kazi na kuweza kufanikiwa. Wakati huu Urusi ipo katika eneo la Bakhmut kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kupambana, lakini changamoto ni kubwa mno ambazo wanazipata kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine na wale wanaotoka katika nchi kadhaa za Magharibi. Hata hivyo, ni wakati ambao Bwana Putin, kama alivyowahi kuzungumza waziri wake wa ulinzi Bwana Sergei Shoigu, walikuwa wakitumia silaha za enzi za Usovieti na sasa wanataka kuzitumia silaha mpya zilizotengenezwa katika miaka ya hivi karibuni. Silaha pekee ambazo Urusi imezitumia ni ndege ambazo zilinasibishwa kutoka huko nchini Iran, ndege aina ya kamikaze ambazo kwa kiasi kikubwa zilitumika kufanya mashambulizi maeneo kadhaa likiwemo jiji kuu ama mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Lakini tuangalie ni aina gani ya silaha hizi ambazo vikosi vya kijeshi vya Urusi tayari vimeshapokea. Ni mizinga zaidi ya 100 iliyotengenezwa hivi karibuni, haswa mizinga ya aina ya T-90M Proriv kwa matumizi katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Na hii ni kwa mujibu wa ofisi ya rais ambayo imeeleza kupeleka silaha hizo siku ya jana Jumatano. Na hii ni kwa mujibu wa Radio Sputnik ya nchini Urusi iliyoelezea habari hizi. Hadi sasa tasnia ya ulinzi ya Urusi imewasilisha mizinga mipya 100 kadhaa iliyotolewa hivi karibuni kutoka katika safu ya kusanyiko hadi eneo la mapigano. Hii ni mizinga ya T-90M pamoja na mizinga mingine ya kisasa ya T-72B3M, chanzo kilisema. Chanzo hicho kiliongeza kuwa kwa mujibu wa sifa zao za kiufundi, ikiwa ni pamoja na silaha, mfumo wa udhibiti wa moto, ulinzi, uhamaji na ufahamu wa hali, mizinga hii iko angalau katika kiwango cha magari ya kisasa zaidi ya kigeni. Wakati huo huo, tunaweza kusema kwa ujasiri kwamba T-90M na T-72B3M ni bora kabisa katika suala la sifa za mapigano katika mizinga hiyo ambayo wanajeshi wa Kiukraine hawawezi kupambana nayo. Watapata tabu sana katika siku za usoni kutoka kwetu, chanzo hicho kilieleza. Aidha, wanasema kwamba sasa hivi NATO wanajitahidi kupeleka silaha huko Ukraine kwa ajili ya kupambana na Urusi, lakini kupitia mizinga hiyo ni wazi itaweza kuwaumiza vibaya mno. Mizinga hiyo ya T-90M na T-72B3M ina vifaa vya ziada vya silaha ambavyo vinalinda vifaa dhidi ya silaha za anti-tank kutoka katika pembe zote, chanzo kilisema. Nchi za Magharibi zimekuwa zikiipatia Ukraine aina mbalimbali za mifumo ya silaha ikiwa ni pamoja na makombora ya ulinzi wa anga, mifumo mingi ya kurusha roketi, vifaru, mizinga ya kujiendesha yenyewe na bunduki za kukinga ndege tangu Urusi ilipoanza operesheni yake maalum huko Ukraine zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, Moscow imeonya mara kwa mara kwamba uwasilishaji wa silaha hauchangii suluhu ya amani, zaidi ni kuzidisha mzozo huo. Kadhalika, Umoja wa Mataifa unazidi kuonya juu ya kile ambacho kinaendelea huko Ukraine. Umoja wa Mataifa unailaumu Urusi kwa kuwa haipo tayari kukaa mezani na kulizungumza jambo hili, lakini kwa kuwa inaendelea kufanya mashambulizi hata wakati huu ambapo amani inahitajika. Lakini pia Umoja wa Mataifa unazilaumu nchi za Magharibi kutokana na kuendelea kupeleka silaha huko Ukraine, jambo ambalo pale wanapopeleka silaha na Urusi nao wanaanzisha mashambulizi mapya, ikiwa ni maana kwamba ni vita kati ya nchi za Magharibi pamoja na Urusi.
Mzozo wa Ukraine uko mbali sana kufikia suluhu la amani kutokana na ukosefu wa juhudi za kidiplomasia zinazofanywa na nchi za magharibi zinazotoa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Naibu mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema. Nadhani tuko mbali vya kutosha na amani kwa sasa, Polyanskiy alisema. Ni vigumu kufika mbali zaidi katika hatua hii kwa sababu hakuna jitihada za maana za kidiplomasia kutoka upande wa nchi za magharibi. Kitu pekee wanachofanya ni kusambaza silaha na kuchochea migogoro. Kwa hiyo ni vigumu kuzungumza juu ya amani yoyote ya maana. Juhudi na makadirio au nafasi ya kuwa nayo mwaka huu, Polyanskiy aliendelea kusema kuwa Urusi iko tayari kushiriki katika mijadala yenye maana ya jinsi ya kukidhi malengo ya operesheni yake maalum ya kijeshi kwa njia nyinginezo, lakini kutokana na ukosefu wa hamu yoyote ya nchi za magharibi kuijadili, Moscow haina budi kusonga mbele kijeshi na zaidi kuendelea na mapambano katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo ya Ukraine, ikiwa tayari imeshayachukua maeneo muhimu ambayo ilikuwa ikiyahitaji. Lakini sasa ni nchi ya Ukraine kupitia mawakala hasa nchi za magharibi kuendelea na mapambano hasa yale maeneo yote ambayo yapo katika mikono ya Urusi. Zaidi ya hayo, mjumbe huyo wa Urusi alieleza kuwa tangazo la rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu mipango ya kupeleka silaha za nyuklia za kimbinu huko Belarus ni kujibu mipango ya Uingereza ya kulipatia jeshi la Ukraine makombora ya kutoboa silaha yaliyotengenezwa na urani iliyopungua. Hata hivyo, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amelaumu na kuonya kwamba Umoja wa Mataifa unapaswa kuitisha mkutano wa dharura kujadili kwa nini Urusi inapeleka silaha hizo huko Belarus, lakini alishindwa kujibu kile ambacho Rais Vladimir Putin alisema wakati akiagiza kupelekwa kwa silaha hizo za nyuklia huko Belarus, kwamba ni kwa nini Marekani imepeleka silaha nyingi za nyuklia katika mataifa ya Magharibi, lakini hakuna nchi yoyote ambayo ilihoji juu ya Marekani kupeleka silaha hizo. Lakini wakati huu Urusi inapopeleka silaha za nyuklia huko Belarus imekuwa ni wimbo na wengi wakiuliza kwa nini Urusi inafanya hivi. Na wakati huu ambapo Urusi inaendelea na mapambano ni wakati ambapo inazidi kutengeneza mahusiano yake mazuri ya kidiplomasia na Uchina. Na kitendo cha rais wa China Bwana Xi Jinping kufika nchini Urusi kwa ajili ya mazungumzo na mwenzake Vladimir Putin kuna wafanya watu wa magharibi kuingia hofu zaidi, na si magharibi tu, lakini hata nchi ya Ukraine na hata rais wake Volodymyr Zelensky anapata wasiwasi kwamba je, ni China inataka kuingilia kati mzozo huo wa Ukraine na Urusi. Lakini kwa mujibu wa rais wa China Bwana Xi Jinping, yeye lengo lake ni kuhakikisha kwamba anatatua mzozo huu kwa mipango karibia 12 ambayo nchi yake imeipanga, ingawa Marekani wanaikosoa kwa kiasi kikubwa wakifikiri kwamba haiwezi kumaliza vita hivyo. Zaidi wao wanaendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine, na hili linasababisha mzozo huo kutomalizika haraka, na zaidi vita hivi vinaweza kuchukua muda mrefu zaidi, kama ambavyo Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba kitendo cha nchi za magharibi kupeleka silaha inaondoa hamu ya mazungumzo kwa ajili ya kumaliza vita hivi vya Urusi na Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa siku ya leo, lakini kubwa ni idhini iliyotolewa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kupeleka mizinga ambayo anaamini itafanya kazi hasa katika eneo la Bakhmut, lakini pia na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakizongwa mno wanajeshi wake huko nchini Ukraine. Naitwa Adamu Hussein Chauya na hii ni The Hill TV kupitia kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.